Waislamu, assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu, kwa sababu siku mbili hizi kusema kweli nilikuwa siwezi kupata usingizi, siwezi kulala kwa sababu nilikuwa nalifikiria hili jambo. Kufikia mpaka time hii kidogo na kwa napumua kidogo na furahi baada ya kuona ndugu zangu kwa wingi wamekuja wamenisapoti, marafiki, na nimefurahi sana. Kwanza nishukuru kabisa mtu alianza kutoa dua ile ya Kiislamu ni mtu ambaye namheshimu sana, ni kaka yangu. Yaani tuseme pale mtaani kwetu naishije naye, si nisemaje? Hata hapa mnaponiona hii eleni nilovaa, lakini kila nikimwangalia kule namwangalia mara mbili, sitaki anaangalie hivi. Umeona bwana. Lakini yeye mwenyewe anajua kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amenibariki hichi kipaji cha mziki, na namshukuru Mungu, simuibii mtu, simpoli mtu, na ndio maana nimeweza kufikiria hili jambo kuweza tena kurudi hapa eneo kama hili kwa watu ambao wasioona. Lakini niwaambie tu watu ambao walikuwepo hapa wasioona wasijione hao kama vile Mwenyezi Mungu amewafanya hivi kwa makusudi au vipi. Mimi mwenyewe mnaoniona hapa msanii naongea Sholo Mwamba, sina baba sina mama, ni yatima. Kwa maana hiyo ninavyowaona nyinyi naye nakuwa nafarijika sana, naona sio peke yangu ambaye nikikaa ndani nakuwa nalia na uchungu, kwa nini wazazi wangu hawapo. Umeona bwana. Lakini sasa nikija kwenye jambo ambalo limenileta hapa, kusema kweli mimi ni msanii wa muziki wa Singeli na sawa na wasanii wenzangu wa Singeli nao wapo hapa, nataka mnione. Sasa waandishi wa habari,
Tuendelee Sholo Mwamba, watakuona tu. Tuna show ndefu, usijali.
haya jamani, naomba nimalizane na waandishi wa habari afu tutaendelea kupiga story, au sio bwana? Yeah. Lakini kama nilivyowaambia mimi ni msanii na tumezoea kutoa nyimbo na watu wakazoea tu tunatoa nyimbo na mambo mengine yanaendelea. Na huko nyuma tayari nimeshaweza kuzindua lebo yangu ambayo inaitwa Sholo the Rock, ni kama kampuni, umeona. Lakini sasa ndani ya Sholo the Rock ile ni watu tunajishughulisha tu na masuala ya kuimba mziki, na kama unavyoona tayari nishaisaidia huko nyuma, nimeshatoa support kwa mtu kama MC Juli, baadhi ya wasanii kama Chief Baker na wasanii wengine kama mlivyoona juzi tena nimetoa support kwa MC Zo na wasanii wengine tofauti tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe kwa nyuma tayari nishaanza kupewa support na mtu kama Professor J, akina AY, waliweza kuniaminisha kwa watu, na mimi sasa hivi naweza kuaminisha wasanii wengine ili wote twende wote kwa pamoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu anamsema, anasema twende kwa pamoja kwa matokeo ya haraka. Kwa hiyo lazima na mimi niende na wasanii wenzangu wa Singeli kwa pamoja ili tupate matokeo ya haraka. Umeona bwana? Yeah. Lakini kitu ambacho kimetuleta hapa zaidi zaidi baada ya kutoka na Sholo the Rock, sasa tumeamua tuje na foundation yetu ambayo mwaka wa jana tuliweza kutoa msaada kwa watoto yatima, lakini tumeona kumbe hichi ni kitu ambacho kinaweza kuwa na mwendelezo mkubwa na mzuri zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo tukaamua bora tena tufungue foundation yetu ambayo itakuwa inajichanganya sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana? Ehe. Kwa maana hiyo niwaombe Watanzania pamoja na wadau wa mziki pamoja na serikali yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa, kwa hiyo machache atasikia na ataweza kufikisha huko sehemu nyingine ambayo tunategemea yatafika kwetu. Lakini niwaombe wadau pamoja na mashabiki wa mziki waendelee kutusapoti sisi wasanii wa Singeli. Tuna vitu sana vingi vya kuvifanya mbele ya jamii na jamii ikatuona kwamba tunaweza kwenda nao pamoja, kwa sababu huko nyuma kila mtu anajua tulipotoka, alikuwa anaamini hawa ni watoto wa kiuni, hawezi fika sehemu yoyote. Kila siku mziki huu utakufa hapa, utakufa hapa, lakini mziki unaendelea kufanya vizuri. Una wasanii ambao wametokea mtaani wanaofanya mziki wa Singeli ndio wanaongoza kwenda Ulaya kila siku, tofautisha na miziki mingine. Umeona bwana? Kwa maana hiyo bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki, na tunaamini kabisa mashabiki pamoja na wadau au ndio wakutugea sisi sapoti ya kuweza kufika mbali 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 na zaidi na zaidi. Lakini kikubwa zaidi nilichowaambia hapa ndugu zangu au nilichowaleta hapa ni kutambulisha foundation yangu ambayo inaitwa The Rock Foundation, na kauli mbiu yetu tunasema Tuwainue kwa pamoja, tuwainue kwa pamoja. Tuwainue kwa pamoja. Naamini wote tukiwa tunashirikiana kama alivyosema ndugu yangu Msechu hapa, Tanzania hii sio ya mtu mmoja, Tanzania hii ni ya watu wote. Tunavyofanya hivi basi tunakuwa tuna wote tunaishi katika mazingira ya amani na kupendana, na hii yote ni kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kila mtu anajua mimi ni mtu ambaye na perform sana kwenye majukwaa ya serikali, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu anapokuwepo. Na Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi vijana ndio tutamsemea kwa vijana wenzetu. Kwa maana hiyo naamini hichi ni kitu ambacho tunaweza kukifanya na kukifanya kwa mwendelezo ambapo tutapata nguvu za watu. Umeona bwana. Vile vile niwaambie tu kwamba hii foundation yetu inatarajia na inatamani kufanya vitu vikubwa sana sana, lakini bila ya support yenu nyinyi wadau pamoja na serikali na mkuu wa wilaya hapa hatuwezi kufika. Kwa maana hiyo namuomba sana mkuu wa wilaya, yeye ndio atakuwa mlezi wetu mkubwa sana, kwa sababu naamini yeye ni baba yetu wa Kinondoni na sisi ndio watoto wake. Kwa maana hiyo tunamuomba hapa, yeye ndio alichukua jambo hili kwa ukubwa sana. Naamini watu wengi kupitia sisi tutamtambulisha yeye mkuu wa wilaya na watu watamfikia kwa haraka zaidi na vitu ambavyo anatarajia kuvifanya katika wilaya yetu, ili yeye mwenyewe afarijike katika wilaya yetu. Naamini sisi wasanii wa Singeli tutamsapoti kwa ukubwa sana, kwa sababu sisi ndio tunaofika mitaani na ndio tunaoishi mitaani. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa wilaya kwa lolote ambalo analiona hili linaweza kufika kwa wasanii wa Singeli na tukashirikiana naye, basi tunamuomba. Na kama alivyosema meneja pale, sisi kama Sholo the Rock pamoja na wasanii wenzangu tunapambana kuweza kuangalia tunawezaje kufika kati ya Hanang'i ambapo huko wenzetu wamepata majanga, lakini tunaona kitu kikubwa zaidi ni sisi kutoka na watu wasioona, au ndio watakuwa kipaumbele kwamba kwenda kule, au ndio watoaji hiyo zawadi au watoaji huo msaada. Umeona, sisi tutakuwa tu kama watu ambao tunawapa backup hiyo. Kwa maana hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kila jambo lililokuwepo zuri litimie. Umeona bwana. Lakini hapa ninavyoongea na nyinyi ndugu zangu, na wimbo wangu ambao unaitwa Katuona, na ndio tukaifanya hii project ije itokee kitu kama hichi ambacho leo hii tuna foundation yetu. Umeona bwana, huo wimbo unaitwa Katuona, mpaka sasa hivi upo kwenye YouTube na pamoja na chaneli zingine ambazo digital zote. Umeona bwana.
Kabla mkuu wa wilaya hajaongea, Sholo Mwamba, tutawasikilizisha kwa sababu hawa ndugu zetu nadhani na wao wanaamini Mungu.
Katuona, Mungu ametuona, katuona, Mungu ametuona. Tunamshukuru Jah kutuepusha na mabala, tulishinda njaa mpaka sasa tunang'aa. Oh, Sagodi, thank you Sagodi. Katuona, Mungu ametuona, katuona, Mungu ametuona, katuona, Mungu ametuona, katuona, Mungu ametuona. Oya wanangu, mikono juu tuombe, wamepitia changamoto, amen. Tuwaombee wanetu wale wanaopitia msoto, amen. Waliopo hospitali wapone, zitimie zao ndoto, amen. Walio hoi waje wasimame ili waione kesho. Tulioacha kuishi, tulioacha pombe, Mungu ametuona. Tumewacha kudanga, tumeacha uzinzi, Mungu ametuona. Tuliokuwa panya, tumeacha wizi, Mungu ametuona. Kampeni kipaji kanipa Mungu, sumi nyumba tumilizi, Mungu ameniona. Oh, Sagodi, thank you Sagodi.